Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikate tamaa, nuru yako inakuja. Ni mimi Mwalimu Peter nawakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, usikate tamaa, nuru yako inakuja. Tuanze na utangulizi. Maisha si rahisi na wala hajawahi kuwa rahisi. Wapo waliokata tamaa kwa sababu maisha yalionekana kwamba ni magumu. Wapo waliokata tamaa kwa sababu walishindwa mara nyingi. Wapo ambao waliona maisha kama vile milango ya kufanikiwa kwao imefungwa, wakakata tamaa. Lakini nataka nikukumbushe jambo hili muhimu sana kwenye maisha yako. Usikate tamaa, nuru yako inakuja. Kile kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo kwenye maisha yako usikate tamaa. Kuna wakati na majira ya kufanikiwa kwako. Usikate tamaa. Tafakari kwa vitu vichache. Jambo la kwanza, tuangalie uhalisia wa maisha. Kila mtu hupitia nyakati ngumu. Kwa hiyo unapopita kwenye nyakati ngumu, kumbuka ni sehemu ya maisha. Kuna wakati unaona kabisa uko gizani, unapoteza matumaini, unapoteza uelekeo, unapoteza nguvu, hauoni kabisa njia, hauoni kabisa kama kuna mahali utafika, hauoni. Ni sehemu ya maisha. Sasa jambo muhimu la kukumbuka kila wakati, giza la usiku haliwezi kuzuia jua kuchomoza, haliwezi. Vivyo hivyo, kizuizi chochote kwenye maisha yako au jambo lolote ambalo unaliona kama vile linakufanya usifike unapotakiwa kufika, haliwezi kuzuia mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kile kitabu cha Yeremia 1:19, Biblia inasema hivi: nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, nikuokoe. Kwa hiyo kupigana nawe watapigana, kujaribu kukuzuia watajaribu kukuzuia, kama kukuzomea watakuzomea sana, kama ni kukuchosha watafanya mipango mingi ya kukuchosha. Lakini kumbuka, Mungu yuko pamoja na wewe na mpango wake hakuna awezaye kuzuia juu ya maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa, nuru yako ipo, inakuja. Jambo la pili muhimu sana, moyo wa faraja. Lazima kila wakati uwe na moyo wa faraja. Mungu akupi pumzi kila asubuhi bure. Kila pumzi ni ishara kuwa bado una nafasi. Kila pumzi ni ishara kwamba bado liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kila pumzi unayopumua Ni ishara ya kwamba bado unaweza kuanza upya, bado unaweza kufanikiwa, bado unaweza kubadilisha ile hali ya unyonge kuwa hali ya ushujaa, hali ya kutokuwa na kitu kwenda hali ya kuwa na utele. Inawezekana. Ukishaona tu unapumua, ni ishara kwamba fursa zipo. Kushindwa si mwisho. Kushindwa ni nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo usihuzunike kwa kushindwa, usijihisi mnyonge kwa kushindwa, usijihukumu kwa kushindwa, bali tumia kama darasa la kujifunzia. Angalia jambo hili, wanyonge walivyoinuliwa. Angalia waliokuwa hoi walivyojengwa tena, waliokata tamaa walivyoinuliwa na kuwa mashujaa, na kadhalika na kadhalika. Zaburi ile ya 113 ule mstari wa 7 na 8, Biblia inasema hivi: umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jehanamu, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wateule au watu wake. Na hii itatokea kwako pia. Mungu atakuinua. Mungu atakufikisha mahali alipokusudia. Wewe usikate tamaa. Nuru yako inakuja. La tatu, mabadiliko ya mawazo. Ukiendelea kuamini kuwa hakuna tumaini, hakuna njia, sitatoka mahali nilipo, mimi ni fungu la kukosa. Ukiendelea kuwa na mawazo hayo, akili yako itaanza kuamini huo uongo, itaamini huo uongo. Badilisha mawazo yako kila wakati, jisemeshe, isemeshe nafsi yako, naweza, bado nina nafasi, Mungu yupo pamoja nami. Moyo wako, kwa kadri unavyoendelea kusema, kadri unavyoendelea kutamka maneno hayo, moyo wako unachangamka, unamruhusu Mungu aingilie kati. Ataanza kukutia nguvu, ataanza kufungua macho yako, utaanza kuona uwezekano wa vitu, utaanza kuona njia ya kufanya, utaanza kuona vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa vinakuogopesha, utaanza kucheka wakati ujao. Kwa hiyo badilika unavyowaza. Anza kuwaza vile Mungu anavyokuwazia. Waza vile Mungu anavyokuangalia na matarajio ya Mungu kwako. Tafakari hivyo, utaona mabadiliko makubwa. Jambo la nne, hatua ndogo za maisha. Usihofu juu ya safari ndefu. Anza na hatua moja, Mungu atakupa hatua nyingine. Kubali kujisamehe makosa uliyofanya jana, kisha jipe ujasiri wa kusonga mbele. Kumbuka jambo hili, hatua zako ndogo za leo ni mwanzo wa ushindi mkubwa kesho. Timishe kwa staili hii. Ujasiri wako wa leo Ni mlango wa kesho yenye mafanikio makubwa. Mungu akubariki sana. Mungu akustawishe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.